Habari zenu, karibuni sana katika darasa la leo, karibuni sana katika kipindi cha leo. Nimewakumbuka sana na imani kubwa hata nyie mmenimisi sana, kwa sababu kuna baadhi ya fans ambao walikuwa wananitafuta WhatsApp, wale ambao wana namba zangu walikuwa wananitafuta WhatsApp kunijulia hali naendeleaje. Mimi naendelea salama, ingawapo katikati nilikuwa na changamoto za hapa na pale. Hata sasa hivi mnaona kwamba sauti yangu haijakaa vema, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu imetengamaa, iko vema. Kwa hiyo tuendeleze madarasa. Sito wanyima kitu nilichojaliwa nitawaletea. Wanasema kizuri share na mwenzako, lakini kama wewe ukiwa mchoyo, kila siku nasema kwamba hata wewe pia kuna wakati utahitaji vitu utanyimwa kwa sababu wewe ni mchoyo. Mimi sio mchoyo. Sasa leo nataka nikufundishe jinsi ya kuweza kusafisha jina lako kwa kutumia chumvi ya mawe pamoja na maji. Ni rahisi sana kusafisha nyota yako ama kusafisha jina lako. Kama kuna watu wanakuchukia, kama kuna watu wanakusemea maneno, wameshakuchafulia jina lako, wakati mwingine unaweza ukawa unasumbuka, kumbe jina lako limefanyiwa vitu vya ajabu ajabu, watu wanalizungumzia vibaya, wanalisema vibaya, wamekwenda hata kuliweka sehemu ambazo zinachukiwa na watu huko. Kwa hiyo wewe unakuwa ndo hivyo, kila utakapofika sehemu ukinyanyua mdomo wako tu na kujitambulisha, mimi naitwa fulani fulani, umekwisha. Kila mtu anakuchukia hapo hapo, yani kila mtu anaanza kuona ghadhabu, hata kwenye ofisi, sehemu za biashara, sehemu zozote zile. Kwa hiyo leo nakufundisha jinsi ya kusafisha. Sasa hii isiishie hapo tu, panua upana akili yako, yani upana, fikiria kwa upana. Sio jina lako tu, hata biashara yako. Kama kuna namna fulani biashara yako ilikuwa nzuri inakuwa, lakini mara ghafla watu wakaanza kuzungumzia vibaya, amka hapo, kuna namna fulani jina lako limeshafanyiwa vitu vibaya. Kiujumla tunasema ni kusafisha nyota kwa upande wa wewe, lakini hata kwa upande wa biashara yako pia ni kusafisha nyota ya biashara yako, kwa sababu biashara yako pia inatumia jina. Kwa hiyo jina pia litakuwepo kwa sehemu fulani kinyota. Kwa hiyo kiujumla kabisa ni kusafisha nyota. Hii njia ni rahisi sana, ambayo itakusaidia wewe ambaye mazingira yako yanakubana, unashindwa labda kujiosha, unashindwa kuoga, unashindwa kufanya nini. Kwa hiyo hii ni njia nzuri ama sahihi ambayo itakusaidia. Hata kwa wewe ambaye umeshatumia vitu vingi ukaona bado hauko vizuri, hebu jitahidi unapojisafisha mwili wako, safisha na jina lako, ili uweze kuwa sawa. Kwa hiyo mgeni ambaye unanitembelea, hakikisha unabonyeza hapo chini, kuna maneno hapa chini, hapa kuna maneno yameandikwa subscribe, lakini kengele itakuja. Hongera sana, umekuwa mwanafamilia. Hapa nitakuwa na vifaa kadhaa. Sasa tuanze kuona vifaa ambavyo tunavitumia. Kwanza kabisa inatakiwa upate glass ambalo litakuwa kama hili, ama kopo ambalo litakuwa kama hili. Yani kuna yale makopo tunaita aje, yanakuwa na mifuniko. Linakuwa yani kiujumla inatakiwa upate glass kama hili. Kwa wale ambao wanasema sasa mimi kama sina glasi, naenda katafuta glasi mpya. Haya maglasi ikiwezekana yanunue, kaa nayo ndani tu. Huwa yana kazi nyingi sana. Yani yana kazi nyingi sana. Yana miujiza mikubwa sana. Hata ukipata makopo yake yenye mfuniko, nunua, yatunze tu ndani. Yana kazi nyingi sana kwa sababu nitafundishia vitu vingi sana kupitia hivi vitu vya glass. Kwa hiyo inatakiwa uwe na kiko glass tu kama hili la kunywa maji, lolote lile lenye umbo lolote lile. Itatakiwa uwe na chumvi ya mawe. Jitahidi kutafuta chumvi ya mawe, usikose chumvi ya mawe kwenye maisha yako. Sasa hapa tutakuwa na maji. Haya ni maji yetu ambayo tunayamimina humu. Nitaweka nusu kwa ajili ya kutikisa tikisa wakati mwingine ili yasimwagike, lakini utakuwa na majina yako. Sasa hapa majina, jinsi ya kuandika, umeona Salma Juma, Salma Juma. Sasa hapa tafadhali tusikilizane kwa makini. Andika lile jina ambalo wewe ndio jina ambalo ulipozaliwa tu ulipewa. Narudia tena, lile jina ulilopewa kipindi unazaliwa ndo andika. Sio yale majina sijui umepewa na mpenzi wako, sijui umepewa sehemu gani gani huko, sijui umeletewa mara tu ulipo baada ya muda mrefu, sijui ukabadilishwa jina, wewe mwenyewe ukaona jina hilo ulitaka ukabadilishe. Usifanye hivyo. Jitahidi kutafuta lile jina ambalo ulipewa wewe kipindi unazaliwa. Hilo jina ndio jina ambalo tutalitumia hapa, kwa sababu tunasema hivi, mara nyingi sana ubaya huwa unaweza kufanyika vizuri kabisa. Ule ubaya mkubwa huwa unaweza kufanyika kutoka kwenye asili ya mtu ambaye anakufahamu vizuri. Kwa hiyo utaandika jina hilo, utaandika na jina la mama yako mbele. Hapo tu nimeandika hivyo Salma Juma, lakini andika jina lako na mama yako mbele. Kama wewe hujui jina la mama yako mbele, basi utaweza kuandika tu majina ambayo wewe unayafahamu, unayajua. Maana wengine wana historia za majina, yani hata historia ya majina yake haelewi. Hapa kuna hii Salma Juma, unaweza kuandika Salma Juma chini tarehe ya kuzaliwa na mwezi. Nadhani hapa unaona. Unaweza kuandika tu hivyo mara moja na tarehe ya kuzaliwa na mwezi. Kama hujui tarehe ya kuzaliwa na mwezi, tafadhali andika tu hivi mara tatu Ambavyo nimeandika kushuka chini. Ambaye anajua tarehe ya kuzaliwa na mwezi ataandika hivi kama nilivyosema. Hatua inayofuata, hebu nisikilize kwa makini. Usichukue kama hivi kwenye kikopo, kwenye kifuniko kama nilivyochukua mimi. Chukua kwa mikono yako. Chota chumvi kwa mikono yako, kunja ngumi, tumia mkono wa kushoto, kunja ngumi, nuia kama wewe unavyohitaji iwe. Sema kabisa, wewe chumvi kazi yako ni kutakasa. Naomba ukatakase jina langu, nikawe wa muhimu katika hii dunia kama ambavyo chumvi ilivyo ya muhimu. Nikawe wa thamani kwa wanawake na wanaume wote kwenye hii dunia kama wewe ulivyo thamani na muhimu. Kila mtu anahitaji kama ambavyo wewe wanakuhitaji. Chumvi. Hakuna mtu ambaye siku inapita asili ya chakula ambacho kina test ya chumvi. Basi na mimi mtu yoyote yule ambaye ameshapita kwenye maisha yangu, basi ikawe hivyo. Zungumza, nataka nikumbukwe kama ambavyo unakumbuka, kama ambavyo mtu anavyokumbuka chumvi ya kolea, basi kwenye maisha yake pia aone mimi ni muhimu. Zungumza vile ambavyo wewe unataka. Ukishamaliza dumbukiza humu. Najaribu kufundisha kunuia. Nadhani mtakuwa mnaokota vitu. Kwa wale watu ambao kwenye magrupu yangu wanaelewa vizuri sana namna ya kunuia, lakini nuia wewe kulingana unavyoweza. Kuclaim sio rahisi, kwa hiyo utazungumza hivi vile unavyotaka. Haya majina sasa utakunja kukuelekea wewe mwenyewe. Kunja hivi mara tatu, kunja mara tatu kama hivi. Ukishakunja mara tatu, dumbukiza katika hilo glasi lako. Dumbukiza kama hivyo. Na ukishadumbukiza kama hivyo, chukua ile glasi, sogeza karibu na kifua chako ukiwa umeshikilia na mikono yako miwili. Zungumza wewe vile unavyotaka. Mimi fulani fulani najitakasa kupitia chumvi, najitakasa kupitia haya maji. Kama ambavyo maji yalivyo ya muhimu, kama ambavyo chumvi ilivyo ya muhimu, utazungumza na mimi nikawe hivyo, nikapate kupendwa, nikapate kufanya hivyo. Zungumzia tu wewe upande wako mzuri, yani ukawe na nguvu kubwa, ukawe na mvuto, yani zungumza vile ambavyo wewe unataka. Ukishamaliza pulizia pumzi yako mara 7. Kumbuka pumzi ndiyo uhai, pumzi ndiye Mungu mwenyewe. Akitoka hakuna kitu ambacho kinabaki katika mwili. Kwa hiyo pulizia ile nguvu yako. Tunasema hii hata kama mtu akiwa na matatizo haeleweki, ni ukitumia pumzi yako, hata kuweka maji kwenye mdomo ukanena unavyotaka ukampulizia, kuna namna fulani kama alikuwa amechanganyikiwa anaweza akazinduka, kwa sababu tunasema pumzi ndiyo uhai mwenyewe. Pumzi ndiye Mungu mwenyewe. Yaani bila pumzi hauwezi, ndio maana ukuta mtu kama pumzi ikiwa wanajaribu kufanya kumpush ili ikae sawa. Kwa hiyo pulizia pumzi yako mara 7. Ukishamaliza chukua hii glass iweke chini ya uvungu wako unapolala. Na ukiamka asubuhi unaendelea kuzungumza unavyotaka, unatikisa tikisa kidogo, unaweka unapolala, unapoamka, fanya hivyo, fanya hivyo, huku unaendelea kuongeza chumvi, endelea kuongeza chumvi. Unaweza ukaenda nayo kwa muda wa siku 7, unabadilisha tena kwa muda wa siku 7, unafanya hivyo hata kwa muda wa siku 21. Kama ukiona ni mtihani sana, unaweza ukafanya hivyo tu kwa muda wa siku 7 basi. Alafu ukishamaliza haya maji, nenda kamwagie kwenye mti ambao unaona kabisa unastawi, unakuwa vizuri, unamwagia. Ama tu kwenye mti wowote, unaweza ukatafuta ua lolote ama mti wowote ambao unaona kabisa huu mti labda umekosa tu matunzo. Kwa hiyo unaweza kuanza kuutunza ule mti vizuri, ama ua unaweza kutunza vizuri, ukamwagia hayo maji afu kaendelea kumwagia, unautunza vizuri. Kwa hiyo kuna namna fulani utapokea shukrani. Ama pia unaweza ukamwagia tu kwenye ardhi kama yani kama unatoa sadaka, kwa sababu ama kwenye jua, ile asubuhi tu jua linapochomoza unamwagia na unasema kabisa kwamba jua nimekuletea sadaka. Kuna namna fulani tutasema kwamba yanapopotea ni kama limekunywa. Kama hivyo, yani kama vile unaona unaassume kama limekunywa. Ama ardhi yenyewe unaweza ukamwaga kama kama yani ile mimea labda mingine izidi kustawi, kwa sababu yatafyonzwa na mizizi huko chini. Kwa hiyo huwa tunaamini hivyo, unatoa kama ile unarudisha kwenye ulimwengu tena kama sadaka. Kila kitu kinakuwaga na maana, lakini natakiwa uelewe maana yake ni nini. Na imani kubwa mtakuwa mmejifunza jambo ama mmejifunza kitu. Na unapoweka tu hivi, yani utaanza kuona mambo yanabadilika. Yani hivi tu unavyoweka, nakwambia utaanza kuona mambo yanabadilika. Haijalishi ulikuwa unachukiwa kiasi gani, haijalishi mambo yako yalikuwa hayaendi kiasi gani, haijalishi vitu vyako vimefunga kiasi gani. Utakapoweka hivyo, watu huwa mara nyingi ukifanya hivyo wanakuona kama ni joki, lakini utaanza kuona maajabu makubwa mno, utapokea vitu vingi mno, riziki zako zitafunguka mno. Yani kuna vitu vingi sana. Yani mwenyewe utashangaa, imekuwaje? Imekuwaje? Utakumbukwa na watu ambao wewe mwenyewe, watakuuliza mbona hivi? Mbona haiko hivi? Utakumbukwa na wateja wako, yani vitu vitafunguka. Inategemea na wewe ni vitu gani unaviona vimefunga kwenye maisha yako, ni vipi umezungumza vipi kwenye hilo glasi la hayo maji, ni kipi ambacho umekizungumza. Unaelewa? Kwa hiyo hiyo ina nguvu kubwa sana. Nasema tena, ina nguvu kubwa Sana. Kwa hiyo jitahidi ufanye. Nimesema kwa yule mtu ambaye anaona tu matatizo yake ni nomonomo, anaweza kafanya siku 7. Kwa yule mtu yani unakuwa unaliacha chini ya uvungu wa kitanda ndani ya siku 7 hivyo, unatikisa tikisa, unachofanya unaongeza ongeza chumvi. Kwa unatikisa tikisa, unaona unatikisa, unaongeza ongeza chumvi. Kwa yule wa kawaida siku 7. Kwa yule mtu ambaye unaona mambo yamekukamata kabisa, badilisha, fanya hata badilisha mara 2 ile karatasi. Utatoa, utaweka tena kwa muda wa siku 21. I say, utaona maajabu makubwa sana. Lakini pia jina lako ukitaka liwe na protection, pendelea kutunza sehemu nzuri. Unaweza ukaweka hivyo kwa mwagia na chumvi, ama ukafunga, ukaweka vitunguu saumu kwa juu, ukalifunga vizuri jina lako, ukalitunza tu sehemu, ukaweka hata kwenye kifuko chekundu ukatunza. Kwa hata mtu akitaka kufanya vitu vyake haviwezi kukukuta kiurahisi. Na imani mtakuwa mmepata baadhi ya vitu vidogo vidogo humo, lakini vyenye maana kubwa. Kwa hiyo kama ulikuwa unasumbuliwa na hiyo changamoto, chukua. Lakini pia usiache kujiambia maneno ya ushindi, mimi nitaweza, mimi nitashinda. Haijalishi watu wanakuambia maneno gani, haijalishi ni vitu gani unaviona vinakukatisha tamaa, haijalishi, nijiambie kabisa mimi nitashinda, mimi nitaweza. Na andika pia kwenye comment hapo maneno ya ushindi, mimi nitapokea, mimi nitashinda, mimi nitaweza, mimi nitafanikiwa. Basi itakuwa hivyo. Na wapendeni sana. Mwisho wa darasa hili ndio mwanzo wa darasa lingine.